Naam, karibuni sana huku nasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Tuko majira ya saa 6 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako baba la baba, the one and only town DJP Rajab Wakili Kabonga, ambaye niko nakurushia haya matangazo. Tunatoa shukran kwa wote ambao wako wanatusikiliza kila siku asubuhi, mchana pamoja na usiku, na pia tunawatakieni wote kila laheri kwa sababu yote ambayo yako yanafanyika ni jitihada za pamoja na muungano wetu wote wa pamoja ndio unafanya tuendelee kuwa hivi. M23 kupitia Moise Nyarugabo, Azarias Ruberwa wanaanza kuambia Wanyarwanda, wakimbizi wa Kinyarwanda watoke wote Minembwe, wakimbie Minembwe. Huko nchini Kenya jijini Nairobi, wakimbizi wa Kinyarwanda wafanya maandamano Nairobi wakipinga, wanasema kwamba mauaji yanayofanyika kule maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanahitaji haki. Yes, na pia kituo cha mafunzo cha wanajeshi maeneo ya tarafani Fizi kinaendelea vizuri na vijana wanahamasishwa kuweza kuingia ili kufanya waweze kuwa imara zaidi. Na tutazungumzia hivyo, tutazungumzia hizo harakati za vita na jinsi watu wako wanaziyazungumzia haya masuala. Mnajua ndugu zangu, niko na kuwa nikiwapeni kile kitu ambacho ni muhimu sana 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 tena sana. Aha. Unaona tena sana sana kwa sababu mnajua taarifa ziko zinakuwa nyingi nyingi ambazo mko mnazisikia sikia huku na huku huku na huku, wanaambia hivi wanaambia hivi, lakini kupata sasa uhalisia wa kile ambacho kiko kinafanyika kinakuwa sicho cha ukweli. Kwa sasa hivi hatutakuwa tunafanya vitu kwa ajili ya santima eh? Tufanye tu kwa sababu watu wajisikie vizuri, tufanye tu kwa sababu nono. Tunafundisha, tunahamasisha na pia tunawaambieni kile ambacho kiko cha ukweli kulingana na mazingira ambayo tuko tunapitia huku. C'est vrai vita iko inafanyika na watu wako wanaendelea kufanya vizuri. Kwa upande wetu sisi, kwa upande wa FARDC, wazalendo na serikali yetu iko inaendelea vizuri na hakuna kenye kinaharibika mpaka sasa hivi. Na hii yote ni kwa juhudi ambazo ziko zinafanyika kwa ng'ambo zote. Sana nyinyi pia mnatakiwa kuweza kuwa makini na kuepukana na habari nyingi nyingi ambazo zinakuwa hazina uhakika ndani yake. Endapo mtaendelea kuzisikiliza na zitafanya kwamba mjikute kila mara badala ya kusonga mbele mnakuwa mko mnarudi nyuma. Ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Najua asubuhi ilikuwa ni ngumu, Uvira mvua ilinyesha sana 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 kiasi kwamba umeme ulikatika mapema na hivyo tulishindwa kurusha matangazo ya asubuhi. Yes, ni hivyo lakini siku zote tuko na tutaendelea kuwa na jitahidi sana ili tuwe tuna wapeni kile ambacho mnastahili kukipata. Ni mitambo tu kidogo, tuna kashida kadogo ndio tuko tunaenda kukamalizia hivi. Tukishakamalizia haka, nafikiri ili swala la kukosa matangazo ya asubuhi hayatajitokeza tena. Kwa hiyo mtatuia radhi kwanza. Kwa hiyo Minembwe, Azarias Ruberwa pamoja na Moise Nyarugabo wameanza tena kuwakusanya Wanyarwanda tena upya, kuwaambia wakimbie Minembwe. Hii imefanyika kuanzia juzi ambako wakimbizi wa Kinyarwanda baadhi yao Wameanza kuonyesha dalili za kutaka kukimbia Minembwe, na wamoja tayari wamekwisha kuanza kukimbia Minembwe kwa sababu TWIRWANEHO na RED TABARA wao washakimbia Minembwe, wamebakia wachache wachache, huku wanawake na watoto wanawaforce pia waweze kutoka Minembwe, wakimbiane nao, wafuatane nao, washuke ngambo za Lemera, hivyo wapate njia ya kushuka Maluvungi mawapi, waende mpaka maeneo ya Kamanyola. Hizo ni taarifa zenye ziko zinatoka ndani ya TWIRWANEHO M23. Sasa hiki kitendo ni kitendo ambacho kinakataliwa. Sawa, kinakataliwa kwa sababu kwenda kwao ni wao kuipa mzigo serikali. Unaona? Kwenda kwao ni kuipa mzigo serikali, kisha wataendelea kuzungumza kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndiyo imesababisha hawa wakimbizi wa Kinyarwanda kuweza kukimbia, na wanasema kwamba wanakimbia kutokana na mauaji yenye iko nafanyika dhidi yao. Lakini huu wote ni uongo ambao unatengenezwa na uko unaendelea kutengenezwa na Moise Nyarugabo, Azarias Ruberwa na wote ambao wako upande wa M23. Unaona kitendo ambacho hawa watu wako wanakifanya. Wako wanafanya kitendo cha kutaka kulazimisha jambo, yani kuimpose kitu kenye hakiko kisemekane kwamba kiko. Walikuwa washataka kamata Minembwe kama vile nchi yao. Unaelewa? Walikuwa washajikusanyia Minembwe kama vile ya kwao. Unajua pale Minembwe kuko kitu kimoja cha hatari sana. Minembwe kuna mambo moja ya hatari sana. Hawa jamaa walikuwa washajitengenezea Minembwe iwe ni yao kama vile ya kwao, yani nchi ndani ya nchi nyingine. Na ndio maana unaona serikali yetu na yenyewe pia imesema, imekula kiapo, yapande yashuke, maji yamwagike yasimwagike, ni kuhakikisha kwamba Minembwe inarudi mu mikono ya serikali, kwa sababu eneo haliwezi kaliwa na waasi wenye kushikilia silaha. Mimi niko nashangaa kuona hawa wakimbizi wa Kinyarwanda jinsi wako wanakuwa manipulated, wanaambiwa kwamba wanataka kuishi na groupe ya arme ambayo ni TWIRWANEHO RED TABARA M23 kuliko kuishi na serikali ya nchi. Huko unaona hapo wana prefere kuishi na groupe arme kuliko kuishi na serikali ya nchi. Angalia jinsi wako wanafichika silaha kwenye manyumba yao. Jana pia tulizungumzia hivi. Hii ni video ambayo ilikamatwa siku zilizopitaga huko. Na baada ya kukamatwa siku ambazo zilipitwa, tulikuwa tunajaribu kuionyesha, na pia nishagawahi kuionyesha hii video. Yeah, nakumbuka nishaga pia kuzungumzia hii kwa kwamba jamani, hawa watu wako wanajificha kwenye manyumba na wako wanaficha silaha ndani ya nyumba zao. Unaona, wako wanajificha kwenye manyumba zao na wanaficha silaha ndani ya nyumba zao. Wenye wako wanabeba huo mzigo ni wanawake zao pamoja na watoto zao. Kwenye nguo za watoto, kwenye mizigo ya watoto, kwenye mizigo yani ya wanawake ndo wako wanaficha bunduki, ndo wako wanaficha risasi. Yaani hakuna siku washaga kubali kwamba hiki kitendo tumekifanya. Nashukuru sana kuona serikali ya Marekani na serikali za Umoja wa Mataifa zote kwa sasa hivi zishaelewa na zinaelewa na zilikuwa zinajua kwamba huu ambao huko unafanyika ni mchezo ambao wao ndio waliutengenezaga tu kwamba hawa watu waendelee kulialia, kujiviktimize, kisha wao wanakuja usiku. Sasa wakawazia kwamba ile ritme ndio itakuwa inaendelea kila mwaka kila mwaka kila mwaka kila mwaka. Wakati pia na sisi serikali yetu yenyewe iliona mchezo wao ikasema, kwa hiyo sasa na sisi tunacheza mchezo huu, mchezo ambao wao waliamua kucheza, na sisi tunaingia katika mchezo ule ule. Ndio wanasemaga Waswahili kwamba mchawi mpe mtoto akulelee. Mpe tu mchawi akulelee mtoto. Mtoto atakomaa vizuri sana, hawezi kumla. Yeye ndo anamlea. Kwamba anajua huyu mtoto akipatwa na shida hapa, wa kwanza kulaumika ni mimi. Na ikisi watu wanasema mimi ni mchawi, basi ndio itakuwa sasa chanzo cha wao kuweza kunishtumu vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nimelea mtoto, kisha isikike kama huyu mtoto amekufa kwa uchawi. Kwa hiyo watasema mimi ndio nimemla.
Lakini itabidi ni mprotect huyu mtoto. Ndio mchezo ambao serikali yetu pia ilicheza. Hawa watu wanacheza michezo ya kujiviktimize. Hawa watu wao ndo wanaanzisha maovu kisha wanalia kwamba wamefanyiwa wao. Kwa tunaenda na mchezo huo huo. Unaona? Haiwezekani, ni jambo ambalo halikubaliki, linakatisha tamaa, linavunja mioyo ya watu kuona raia ambao wanasema kwamba ni wakimbizi wanatakiwa kuweza kulindwa. Ndiyo, mkimbizi kuna haki ya kulindwa, mkimbizi kuna haki ya kupewa mahitaji yote muhimu, mkimbizi anastahili pia kuheshimiwa, lakini mkimbizi hana haki ya kukamata bunduki kupigana na mwenyeji. Unaona? Wao wanalia kwamba ni raia wanahitaji kuwa Mkongo. Unaona, hii yote ambayo ilifanyika na mpaka wakachukua nafasi ya kuwa vice president wakati wa RCD. Hii yote ilifanyika hapa ni kwa sababu ya mipango yenye walikuwa washapanga ya kutaka kukata nchi yetu. Na hii mipango ilipangwa tokea zamani. Na ndio maana ulikuta kwamba kina Azarias Ruberwa wanaingia kwa presidence, Banyarugabo wanakuwa ba député, sijui ba senateur, ba nani wengine wengine hivyo, ba DG hivyo. Sasa ile ndio ikawa wapea wao kiburi kusema kwamba kumbe na sisi tuna haki ya kutawala ndani ya nchi hii. Ndio hiki ambacho kinafanyika Minembwe sasa hivi. Wanyarwanda wanaanza kukimbizwa Minembwe tena na M23, kisa walifanya Uvira, kuambia kwamba tokeni Uvira mwende. Kisha wanasahau kwamba hii miaka yote ya nyuma walikuwa wanaishi Minembwe wakitawaliwa na FARDC. Miaka yote tokea wanakujaga Minembwe walikuwa wanaishi pale na hakuna hata mmoja mwenye alidhurika. Sasa leo wanaenda kwa sababu gani? Wanaenda bo selo mimi kwa vyangu naona kwamba wanajijua kwamba wao ndo walikuwa wanachunga silaha za TWIRWANEHO, wao ndo wako wafadhili TWIRWANEHO, na ndio maana wanasema hapana, sisi deja tuko ba complice ya TWIRWANEHO, hatuwezi baki hapa kwenye FARDC. Sasa inaingia na wazalendo kwa sababu ni maadui. Adui ndo anakimbiaga. Wewe ambaye sio adui utakimbia Wewe mwananchi tu wa kawaida, raia hivi, mkimbizi yako huna hili wala lile, utakimbia nini? Mbona hapa wakimbizi walibaki? Si wako? Si wako hapa wakimbizi wa Kinyarwanda? Ulisikia nani mwenye alipata shida hapa? Si wako? Oh, kwa hiyo ndugu zangu ni hali Minembwe. Aya, kitu kingine huko Nairobi nchini Kenya, wakimbizi wa Kinyarwanda hawa hawa wamefanya maandamano. Wamefanya maandamano na maandamano hayo wanalalamika kwamba wananyimwa haki, wanataka haki sawa. Wanasema kuko mauaji ilifanyika sijui Magatumba sijui wapi. Shida ni nyingi kwa jamii yao, kama vile wakimbizi wanahitaji serikali ya Kongo iweze kusimamia haki, wapewe haki yao. Na hayo maandamano wanataka jamii ya kimataifa iweze kuingilia kati ili iweze kuwasaidia. Okay, kuandamana sio shida. Ya, kuandamana sio shida na kulilia msaada pia sio shida, lakini ni msaada wa aina gani ambao nyinyi mnautaka? Mnataka mfanyiwe kitu gani? Mnataka mpewe kitu gani? Nilisikia katika moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wanalalamikia, wanasema kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inawaficha wahalifu ambao walifanya mauaji ya Wanyarwanda Gatumba na sehemu zingine. Sasa katika haya yote unajua hawa watu ni wakosefu sana hawana dhamiri. Hawana dhamiri na akili zao nasema kwamba haziko vizuri. Tukipiga hesabu, sijui ni wakongomani wa aina gani ambao wao wanazungumzia. No, lakini nahisi kwamba hawazungumzii wakongomani sisi, wanajizungumzia wakongomani wa mchongo ambao ni wakimbizi wa Kinyarwanda. Kongo imeshuhudia vifo vingi vya watu, vingi sana. Sasa hawa watu kama ngapi wa hapa Gatumba? Kama ni watu wangapi hawa? Ndio wanashinda watu ambao walikufa mu territory ya Fizi, ya Uvira, Kule Kasika, Kisangani, sehemu mbalimbali kabisa. Mnasema kwamba serikali ya Kongo inaficha wauaji wenye, c'est vrai. Tuko na wakina Gasita, hii mauaji ya Makobola na wapi, wao ndo wanachotewa vidole. Tuko na raporo Mapping. Raporo Mapping ina trace ba criminel wote wenye walifanya mauaji Mkongo wako ndani ya raporo Mapping, na ukiangalia asilimia kubwa ya wao ni Watusi. Asilimia kubwa ya wao ni Watusi. Kisha mnasema kwamba serikali inawafuga, ndiyo inawasaidia, inawafichia watu wenu ambao walihusika na mauaji. Wako wengi sana ndani ya raporo Mapping. Na ndio maana tukitaka serikali, kwa sababu wao si wanataka justice ifanyike, tunataka serikali kweli justice ifanyike. Yeyote mwenye anajua kwamba alihusika na mauaji ndani ya nchi hii aweze kukabiliana na mkono wa sheria, na ndio hiki ambacho serikali iko inafanya. Serikali ilisema haitazungumza na wenyewe walihusika na mauaji haya. Nyinyi Wanyarwanda ndo mko ndani ya M23, nyinyi ndo M23, kisha nyinyi tena ndo mnataka serikali iwafichue wale wauaji ambao wako ndani ya serikali. Unaona? Kisha tena nyinyi mnataka mzungumze na serikali, kwamba serikali izungumze na nyinyi, iwaintegre tena muarme, iwagabulie maposte, mtumike tena serikalini. Na wakati nyinyi ndo mnasababisha mauaji, tena nyinyi ndo mnaandamana, tena nyinyi ndo mnataka sheria ifanyike. Unaona, ni vitu ambavyo ukivisikiliza wanaomba vitu ambavyo viko na utofauti, donc kitu na contraire yake. Hujui wanataka nini, hujui hawapendi nini. Malalamiko yao yote ambayo wamekuwa wakilalamika kila siku yashajulikana. Kila kitu kishakuwa wazi kwamba hawa watu sio watu wa kweli, ni wahongo, ni watu wa hovyo. Unaona, ni watu wa hovyo. Kwa hiyo kuandamania kule Kenya kunakuwa hakuwezi kuleta suluhisho yoyote. Badala yake mnatakiwa muishi kwa kufuata taratibu na kanuni za nchi. Nyinyi ni wakimbizi, na kama mko wakimbizi lazima mfuate sheria. Sisi tumeenda ukimbizini, tuko na wakimbizi wako Nyarugusu, wako Burundi, wako mpaka Kenya, wengine wako Uganda, wengine wako wapi, lakini wanaishi kwa kufuata kanuni za hizo nchi. Sawa, hakuna siku Kongolo utasikia anajiita sema wewe nakuwa Mkenya, nakuwa Mganda. Hakuna, atabakia kuwa Kongole miaka nenda miaka rudi. Aya, tukichukua hili swala la kituo cha mafunzo huko Eonde tarafani Fizi, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kulancer operation ya mafunzo kwa VDP Wazalendo huko tarafani Fizi maeneo ya Eonde, na hivyo vijana wa kike wa kiume wenye kuwa na nia ya kupigania taifa wanahitajika waweze kwenda kujiunga na mafunzo hayo kwa lengo la kuingia ndani ya jeshi siku za usoni. Hilo linafanyika kwa sababu ya kutaka kuimarisha vikosi vyetu na pia kutaka kuongeza nguvu na kufanya taifa letu liweze kuwa na uwezo wa kujitegemea lenyewe. Sasa endapo watu watakuwa wako dynamic, ndio muda huu sahihi wa kusema kwamba twende tuungane ili tuweze kutetea taifa letu. Unajua ndugu zangu, kama alivyosema kiongozi mmoja, wenzetu hawa Watusi walipataga nafasi wakajikuta wanajaa ndani ya jeshi. Alizungumzaga General de Brigade Igwe, Foudre Rouge, wakajikuta kwamba wako ndani ya jeshi wengi, wakachukua vyeo vingi, wakafanya kuwa na fonction nyingi, kwa sababu walijitoa wengi kuingia jeshini. Sasa sisi tukashindwa kuingia ndani ya jeshi, tukaikalia bla bla mingi ya mwisho siku tukajikuta kwamba tunakuwa domine na hawa watu na ambao hawana haki kabisa ya kutudomine. Sasa haya mafunzo yanahitajika kwa kila mkongomani mwenye kuwa tayari wa kiume, wa kike, aweze kuingia. Huu ndio muda wetu. Unaona, huu ndio muda wetu. Kitu cha kuwa na upuuzi upuuzi, kupuuza puuzia vitu ndo leo pia hii kimesababisha unaona kuna kidogo ka tafrani kwa wazalendo, kwa wale wenye walipokea $325 wamoja na wengine wakapokea ile machini ya pale masako mbie. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wakati yenye serikali ililance tuseme kwamba tunafanya enregistrement ya wazalendo, tujue tuko na wazalendo wangapi, identification ya wazalendo tujue wako wangapi. Kuna wenye walienda kuorozeshwa na wengine hawakuenda kuorozeshwa. Sasa listi ambazo zilienda ndio zile zenye zilikuja na zile pesa, wakajikuta watu wanakuwa wengi kuliko gisi waliorozeshwa. Unaona? Sasa na ndio pia tusifanye mzaa safari hii. Safari hii tusifanye mzaa, twende tujiorozeshe ndani ya jeshi, twende tufanye mafunzo. Kutoka kule ndo utakuwa vrai mzalendo mwenye kukomaa. Ushaelewa? Haya mafunzo sio mafunzo ya FARDC, ni mafunzo ya VDP wazalendo. Unaona, serikali ndo imetoa go ahead kwamba watoto wazalendo wapate mafunzo. Baada ya miezi kadhaa wanatoka kule wamekwisha kukomaa. Nilizungumza na Alonda Bita, mzee Alida ambaye ni kamanda anaongoza vikosi ndani ya CNPSC ya mzee William Amuri Yakutumba akiwa kama msaidizi wake namba 2, na tulikuwa na mengi ya kuzungumza kuhusiana na hili swala la centre ya encadrement, centre de formation militaire yenye inafanyika huko maeneo ya tarafani Fizi. Na katika yote ambayo tulizungumza alikuwa na haya ya kujibu kupitia Baraka1 TV.
Alonda Bita Alida ni namba 2 wa CNPSC ya mzee William Amuri Yakutumba.
Ah, ya bakadandare ya bakada
Kule kwetu kuko centre ya
eh Micro hii. Eh bwana, chunga na mimi nikutie leo.
kuko centre ya encadrement ya wazalendo Fizi kule Onde. Centre inaendelea mpaka sasa.
Mpaka kwa sasa centre inaendelea juu tupata avi mbele. Nadhani mliona wakati niko hapa Mungu, kuna kikosi ya kwa nirudisha na nikatuma T3 ya Kore Yeremosi akongoli kuanzia Baraka simu iko hakika hivi deja iko centre Kikonde.
Yeah. Na vijana wanapata mafunzo sawa?
Watapata mafunzo sawa. Mimi nachunga mzee arudi apende nini wa visite pale ku centre ambao waliwatuma.
Okay. Haya, uko na message gani juu ya bajene yetu kuingia kufanya centre ya formation?
Bajene yetu nadhani isha lalamika ku groupe moya wa vijana wetu ishasoma wako wengi na malisanse magradué ba diplômé, lakini utakuta mwa mingine tu ni pombe pombe tu. Wangejitahidi tuna kama tunakuwa nao wao ndio watatukombola.
Ya miaka inaenda
Juu mu centre ya formation militaire kuna mafakulite ya mingi. Mtu anaweza kuwa mganga alisoma kinganga, watamutuma naenda developer mumai na mwe ndio mapaswa kutusaidia kufanya zile animation kwa vijana wa kwetu waingie mjezi.
Yeah.
Centre leo ilikuwa watu kwenda Kitona, kwenda Kamina, kwenda wapi, inaanzia hapa Kikonde. Na pale Kikonde utapata bursa unaenda hata Ulaya. Wajitolee kabisa vijana wa kwetu kwenda mcentre pale Kikonde.
Okay, asante mzee, nakushukuru sana na pole sana kwa kazi, mambo mengi sana.
Yes, huyu ambaye alikuwa kunamsikiliza ni mzee wetu, kamanda wetu. Nafikiri kwa hayo kila mtu atachukua maamuzi sahihi kwamba afanye nini, aende wapi ili aweze kuisaidia nchi. Nchi inasaidika, inasaidiwa na kila mtu kwa namna yake na kwenye anapatikana, na ni lazima sisi wote kwa pamoja tukubaliane kwamba tusaidie taifa letu. Unaona ndugu zangu, tukubaliane kwamba tusaidie taifa hili. Tofauti na hivyo ni kazi bure, ni kazi bure. Unaona, kila siku niko nawaambia hivyo. Tofauti na hivyo, kama hatusaidii taifa letu tunakuwa tunafanya kazi bure. Kwa hiyo tuko na kila namna, tuko na kila sababu ya sisi kusimama na kupigana kwa ajili ya taifa hili. Haya, tuishie kwanza hapo kwa siku hii ya leo. Mengine tutakutanana majira ya saa 9 ambako tutakuwa tuko na taarifa nyingi pia kutoka pande mbalimbali za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutazungumzia masuala ya Ituri ambako Lubwaya Kasha Majoni kule wanaendelea kufanya kazi kubwa, huku kundi la CRP ya Thomas Lubanga likiendelea kupigwa vibaya mno na silaha nyingi zikikusanywa, huku ushindi ukiwa unaelekea upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mambo mengine pia jijini Kinshasa, pia tutazungumzia kuhusiana na Eliezer Tambwe kuwakusanya vijana wa Mobondo na sasa hivi wanakwenda Kaniama Kasese kwa ajili ya kupata mafunzo mbalimbali. So hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako baba la baba, the one and only town DJP Rajabu Akili Kabonga, ambaye niko nakurushia haya matangazo.
Wote kuikamata wote. Simama hapa mama.
Simama, simama.
Kamata hayo.
Simama nzuri wewe. Wewe peke yako.
Simama.
Wewe. Funga kamba, funga kamba.
Leta kamba, pesa ngasi. Malembe tika nani? Oh, boye na desordre boye pourquoi di? Mama. Hapana, acha wewe tosha kamba. Mama. Ile bunduki unatosha. Bobi na porte to hii mona na jinsi. Ile bunduki unaipata namna gani?
Dukiana tulikutania kumure.
Sema na nguvu.
Akaniuzishia kanzu na shuka kule hapa Mzinga. Akaniuliza mama, unaweza kunipatia mimi akaniuzia bunduki? Kamuuliza hivi, sasa wewe unaacha kazi utauzisha mdere gani? Sasa hiyo bunduki ni yako?
Kata telefoni.
Akasema ni yako.
Kamata tu hayo mama.
Kisha akaniambia utaniuzia ngapi?
Mkasikilizana pesa ngapi?
Yeye 100.
100. Ulishampa ngapi?
50.
Unampa 50. Ulishampa 50. Ingine utamupa siku gani?
Yeye
Na anasimulia elewana utamupa siku gani?
alikuwa anasema atakuwa kusikamata kesho.
Kesho ndio ungemupa. Sasa bunduki ungefanya nini?
Ndiyo.
Nani alikutuma kuuza?
Sasa yeye alinituma kama tamoja kilimo.
Ndio mimi nasema mwenyewe alikuambia umuuzie hayo ni nani?
Sio mpaka. Yeye alinituma nimtafutie kilimo.
Ndio wewe unaranguraka kisha unauzisha.
Yeye aliniambia, mimi namwambia simjua hata bunduki.
Bo au vijio uliviuza namna gani? Nyangula hayo tuone. Uliviuza namna gani na wao ubio?
Si ndio alinituma.
Nani alikutuma sasa kuuza? Yeye ndio aliuzisha, nani ndio mwenyewe alikutuma kuuza?
Yeye alikuwa ananiambia nimtafutie kilimo.